Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mhariri wa habari wa biashara wa gazeti hili, anakujuza msomaji kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Asante Alex. Habari kubwa katika gazeti lako la Mwananchi leo hii ni ahadi ya Waziri George Mkuchika kushughulikia sakata la viongozi wa serikali kugombea nafasi za uongozi katika vyama vya siasa. Waziri ameahidi kulishughulikia swala hilo. Habari nyingine kubwa ni mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari amewasilisha ushahidi wa tatu juu ya kile anachodai ni rushwa iliyotolewa kwa madiwani waliohama kutoka Chadema kwenda CCM. Pamoja na kuwasilisha ushahidi huo, amelalamika kwamba mamlaka husika TAKUKURU haichukui hatua dhidi ya ushahidi anaowasilisha. Habari nyingine kubwa ni mahojiano aliyoyafanya Shehe Issa Ponda na jeshi la polisi. Shehe huyo amefunguka na kueleza kilichojiri kwenye mahojiano hayo. Lakini tukibaki kwenye habari kubwa kubwa, kesi iliyokuwa inamkabili msanii maarufu nchini Elizabeth Michael anayefahamika zaidi kwa jina la Lulu inatarajiwa kuanza kusikilizwa hivi punde. Na kwenye michezo, wababe wa ligi kuu bara Simba na Yanga hawachekani.
Naam, baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Thecitizen. Deogratias Kamagi, mwandishi wa gazeti hili, anakupasha msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Gazeti la Thecitizen siku ya Jumanne limekuletea habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na wabunge wamepinga hatua ya Rais Magufuli kutangaza kwamba serikali imetenga bilioni 159 za kulipa nyongeza ya mshahara kwa watumishi wa umma, wabunge wakidai kwamba hizo pesa zimetengwa kinyume na utaratibu. Habari ya pili inahusiana na maduka ya supermarket za Nakumatt hapa jijini Dar es Salaam pale Mlimani City zimefungwa kufuatia kwa wamiliki wa maduka hayo kushindwa kulipa kodi inayofikia shilingi milioni 300. Pia tumekuletea habari kwenye jarida la Success ambapo kama unavyofahamu wiki iliyopita ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya wasichana duniani. Sasa kwenye jarida la Success wiki hii tumekuletea namna ambavyo wasichana wamekuwa wakipewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao kwenye makampuni mbalimbali. Wamekuwa wakipewa nafasi na wameweza kuonyesha uwezo wao. Sasa katika michezo, jiji la Dar es Salaam kuanzia siku ya Alhamis inatarajiwa kuwa mwenyeji wa michuano ya basket barani Afrika, na kuanzia leo Jumanne mpaka kesho Jumatano kutakuwa kuna ugeni wa wachezaji nguli kutoka nchi mbalimbali za barani Afrika. Sasa kujua ni wachezaji gani wanatoka nchi gani wanaotarajiwa kufika hapa nchini kushiriki michuano hiyo, jipatie nakala ya gazeti lako la Thecitizen kwa undani wa habari hii.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja vya michezo na burudani. Tujiunge na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga ili aweze kukujuza kile walichokuandalia kwa leo.
Naam, katika gazeti letu la Mwanaspoti siku ya leo, stori kubwa kabisa inahusiana na mauzo ya hisa ya klabu ya Simba. Kesho ni siku ya mwisho ya kuuzwa kwa klabu hiyo. Mfanyabiashara Bakhresa amezuiwa kununua klabu hiyo. Kivipi? Msomaji pata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa. Habari nyingine inahusiana na mastraika wa Yanga Ajibu na Chirwa kwamba ndiye mpango wenyewe ndani ya klabu hiyo. Kivipi? Msomaji pata gazeti letu ataipata kwa undani habari hiyo. Vile vile kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inahusiana na mshtuko ambao kocha Jose Mourinho anawaletea kwa watu wa Manchester United. Ameanza kuaga kimya kimya. Kivipi? Msomaji apata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Stori nyingine inahusiana na kocha wa Chelsea Antonio Conte ameiondoa kabisa ubingwa katika klabu hiyo ya ligi ya England. Kivipi? Msomaji apata gazeti letu ataipata kwa undani, bila kusahau mseto wa chungu tele pamoja na uchambuzi wa kina katika soka na burudani ndani na nje ya nchi. Msomaji wetu akipata gazeti yetu siku ya leo atapata kwa undani kabisa, bila kusahau leo kuna mechi za ligi ya mabingwa Ulaya inaendelea. Nini kinachotokea, vita hii ikoje? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa ufasaha kabisa.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia nikukumbushe tu kununua gazeti la Mwanaspoti ili uweze kujipatia kuponi ambayo itakufanya ushinde kujipatia zawadi mbalimbali ikiwemo ni pamoja na pikipiki na kingamuzi. Lakini pia unaweza ukapata bahati ya kwenda nchini Uingereza kutazama ligi kuu ya Uingereza. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.